Yes, Nigeria imekuwa ni moja kati ya nchi kutoka Afrika ambayo inapeperusha vizuri zaidi bendera yao kwenye masuala ya muziki, si ndivyo? That's why ndio maana wasanii wao always wameonekana ni moja kati ya wasanii ambao wanaingia kwenye chati mbalimbali na wanachukua tuzo kubwa duniani kama vile Grammy, BET. Ni wasanii ambao of course wameweka effort kubwa sana na ushirikiano baina ya wasanii hao umekuwa ni mkubwa sana na ndio maana imekuwa ni chachu kubwa kwa wao kuendelea kupeperusha bendera yao vizuri, si ndivyo? Lakini speaking of Nigeria, kumekuwa kuna wasanii wengi ambao of course ni upcoming na still wanaendelea kufanya vizuri na wanatoa magoma makali na wanaingia kwenye chati kubwa kubwa ambazo zinaendelea kuwapa inspiration kubwa kuendelea kufanya poa na wenyewe kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanawezekana kwenye future wakaja wakafanya makubwa kama the way ambavyo wasanii wao wakubwa wanafanya makubambo makubwa zaidi kama kina Wizkid, kina Burna Boy, kina Davido, kina Tiwa Savage, kina Yemi Alade. Ni moja kati ya wasanii kutoka nchini Nigeria ambao of course wanapeperusha bendera yao. Sasa tukizungumzia kwenye new generation, kuna baadhi ya wasanii ambao of course wanafanya poa. Sasa leo tumwangalie Magixx, moja kati ya wasanii ambao waliintroduciwa kwenye game ya muziki wa nchini Nigeria, ilikuwa ni mwaka 2021 alipotambulishwa tu na Mavin Record ambayo ipo chini ya Don Jazzy. Alikuja kutoa albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Mag, ndivyo na magoma makali kama vile Love Don't Cost ambayo alimshirikisha Ayra Starr ambao of course wote wako kwenye lebo moja, si ndivyo? Na ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri, si ndivyo? Akaja akatoa EP yake ya pili, ilikuwa ni mwaka 2022 Julai, ilikuwa inaitwa Atom ambayo ilikuwa na ngoma kali kama vile Over, ilikuwa moja kati ya ngoma na of course ilifanya poa. Akaja akatoa ngoma nyingine ambayo inaitwa Weekend Enjoy, akaja akatoa nyingine inaitwa Gratitude, moja kati ya ngoma ambazo zilifanya poa. Sasa mshikaji amekuja kutusanua kwamba mwezi huu wa pili tarehe 28 ambayo inakuwa ni tarehe ya mwisho ya mwezi huu wa pili, na anakuja kutuacha na albamu yake ya tatu, si ndivyo, ambayo ameamua kuipa jina la I Dream in Color, ambayo itakuwa na jumla ya ngoma 13 ambazo inawezekana ikawa ni improvement kubwa kutoka mwaka 2021 mpaka mwaka 2025. Inawezekana kuna mambo mengi ambayo mshikaji alikaa chini akaona no, ngoja nitulie nitengeneze kitu kizuri ambacho kinawezekana kikanirudisha kwenye game, na nikawa ni moja kati ya wasanii ambao wakategemewa kufanya makubwa kama vile wasanii wakubwa kutoka nchini Nigeria wanafanya mazuri, na hicho kinakuwa ni kitu kikubwa kizuri kwa sababu generation ambayo inategemewa kufanya vizuri nchini Nigeria, hauwezi ukaacha kutaja generation kama vile akina Magixx, akina Rema, kina Ayra Starr, moja kati ya wasanii ambao of course wanafanya poa. Na Ayra Starr amekuwa ni moja kati ya bidada kutoka nchini Nigeria ambaye anapeperusha bendera vizuri kwenye upande wa wadada kutokana na the way na aina ya muziki ambao anafanya. Mwaka 2024 alituacha na albamu yake ambayo ilikuwa inaitwa Turn 21 ambayo ilikuwa ni albamu yake ya kwanza na ni moja kati ya albamu ambayo still mpaka saizi ukiingia kwenye mtandao wa Spotify imefikisha almost stream 9. Unaona ni kitu kikubwa sana ambacho wa Nigeria wameendelea kutupiga gap kubwa sana kwenye masuala ya muziki, si ndivyo? Lakini speaking of Magixx, nikasema no, kwa nini wasanii wa Bongo wamekuwa hawafanyi vizuri zaidi, ingawa inawezekana kuna baadhi ya wasanii ambao mpaka sasa hivi ni wasanii wakubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Mpaka sasa hizi ukiuliza ni albamu gani ambayo wameitoa unaweza ukapata surprise. Maybe ukimwangalia kama Juma Jux, moja kati ya wasanii wakubwa, lakini right now ukiangalia sidhani kama anawezekana akawa na album zaidi ya moja ambayo amewahi kuitoa kwenye career yake ya muziki. Kwa mfano kama kina Darassa, moja kati ya wasanii wakubwa ambao mpaka sasa hizi toka ameanza kufanya game ya muziki ana album mbili ambazo mbona ni kitu cha ajabu, lakini wasanii wachanga wameendelea kufanya vizuri zaidi kama kina Magixx, kina Marioo. Marioo toka ameanza naye ametoa albamu yake ya pili ambayo ni The Godson ambayo alitoa ni mwaka 2024. Albamu yake ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2022 iliyoitwa The Kid You Know, ilikuwa ni moja kati ya albamu still bado inaendelea kufanya poa. So ni kitu kizuri na ni kitu ambacho wasanii wa Bongo inabidi wajiongeze zaidi ili kuona ni mahali gani ambapo wanafeli ili kutokufanya vizuri kwenye muziki ili kufikisha muziki wa Bongo Flava pale ambapo unastahili kufika, si ndivyo? Cha msingi zaidi, kama hujatufuatilia, ingia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Mbayu TV to follow, na usisahau kusubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube tunatumia kama hilo jina, na usisahau kumfollow Mr Info JB.